Sisi kwanza tujue tunapokuwa tuna mchezo tunakuwa na taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia huo mchezo. Tuna jeshi la polisi, tuna steward, tuna taasisi zingine kama vile jeshi la zimamoto na uokoaji. Hao wote tunatarajia wanakuwepo na wanafanya kazi pamoja na uwanja na shirikisho au na bodi ya ligi yenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tuna ushirikiano mkubwa, tuna hizo taasisi. Na swala la kulinda, unajua ni ustaarabu wa mashabiki. Sisi hapa tuna viti lakini tuna mabenchi. Haya mabenchi hata mtu akiamua kufanya uharibifu anaweza akafanya. Lakini tunashukuru tu ustaarabu wa mashabiki ambao toka tumeanza kufungua uwanja wanakuja wanajaribu kuzingatia maelekezo, wanakaa kwa ustaarabu. Wakienda washroom unaona, unajua wakati mwingine mpira unachezwa, sisi tunapita huko tunaona mtu anajali na kama kafungua koki kanao maji anafunga, mwingine anaweza kukuta anafungua afu anaacha. Lakini huku tumekuwa kidogo tofauti, tuna miundombinu mizuri na raia wanajitahidi sana kutunza hiyo miundombinu.
Changamoto kubwa ya hali ya hewa wakati mwingine ni changamoto kubwa ya viwanja. Mvua zikinyesha kubwa, maji yanajaa. Labda namna ambavyo uwanja huu umetengenezwa, sewage system yake na mazingira kama haya, unaweza kukawa na tishio lolote la mchezo kushindwa kufanyika kutokana na kuwepo labda mvua kubwa?
Yaani kwa mazingira tulionayo hapa na miundombinu ambayo tulionayo hapa, hatuoni sababu ya kusema kwamba kutakuwa na hiyo changamoto. Unajua pia inategemea na ukubwa wa mvua. Lakini kwa mvua ambazo zimeshawahi kunyesha tumekuwepo hapa tukiona namna flow ya maji inavyofanyika. Yaani kuna mvua mmoja iliwahi kunyesha hapa siku fulani tukasema hivi, hiyo kile kilikuwa kipimo chetu by the way, wakati tayari uwanja tushaufungua. Lakini tumeona yani namna mvua inavyozidi kupungua na flow ya maji ikawa imezidi kuongezeka kwa maana ya kupotea. Kwa hiyo tuna mzunguko mzuri wa mfumo wa maji na tunaamini hautakwamisha mchezo wowote unless kuna mazingira ambayo unaweza kusema sasa hata mwamuzi mwenyewe anasema hapa hatuwezi. Sasa hiyo ni mvua ambayo ni non stop. Hatuwezi kusema kwamba eti kwa sababu tumesema kwamba mchezo utaendelea basi mwamuzi aendelee. Kuna taratibu zao na wao. Kwa hiyo so far tuna miundombinu mizuri, miundombinu ya maji imewekwa vizuri kwenye uwanja na utakuwa shahidi kwenye mechi zitakazokuwa zinafuata kwa kipindi cha mvua. Nadhani tutaweza tukawaambia wananchi wajionee wenyewe watakapokuwa wakati huo ukifika.
Sawa sawa bwana. CCTV camera limekuwa swali pendwa huko kama ambavyo unasema bwana, uwanja una CCTV camera na kama hakuna, mpango uko vipi na namba labda kama ipo figure correct?
Unajua huu uwanja umejengwa kwa phase tofauti tofauti, kwa maana awamu tofauti tofauti. Lakini tunapokuwa na phase hizo, kuna phase moja inaweza ikaisha ikafanya jambo fulani liendelee. Sasa raia wanaweza wasijue huo mchakato. Huu uwanja umejengwa kwa phase tofauti. Phase ambayo tulipofika mpaka sasa hivi tulipokuwa tumefikia inaturuhusu sisi kuweza kufanya mchezo wa mpira wa miguu hapa. Na ndio maana hata shirikisho wameona kwamba hakuna sababu ya kushindwa kuruhusu mchezo hii ifanyike. Hilo la kwanza. Lakini mipango ya kuweka CCTV kamera ipo. Mipango hiyo ipo. Kwa hiyo tuwaambie tu wananchi CCTV kamera zipo, kwa sababu CCTV kamera ziwekwi tu kwa sababu sio utashi wa madenyeka, hapana. Ni takwa la ulinzi, kwamba sio tu unakuwa na jeshi la polisi, kuna wakati mwingine unakuwa na kitu ambacho kunaweza mtu mmoja akakontrol uwanja mzima. Kwa hiyo ni hitaji la uwanja, lipo kwenye utaratibu na lipo kwenye bajeti, linafanyiwa kazi, na nafikiri siku si nyingi wanaweza wakaona watu wataalamu wakianza kufanya hiyo kazi. Japo siwezi kuahidi kwamba idadi ya kamera zitakuwa ngapi, lakini nafikiri utakapofika wakati zikianza kuwekwa tunaweza tukawa tayari tuna takwimu ya kujua kwamba kiasi gani za kamera zitakuwa placed kwenye uwanja huu wa KMC Complex.
Sasa kuna taarifa zinasema kwamba wapangaji wenu Simba SC wanalalamika ujio wa Young Africans hapa. Hizi taarifa ni za ukweli kwa kiasi gani? Ni taarifa ambazo zimetoka kwenye kinywa cha habari cha ofisa habari wa Young Africans, labda zina ukweli kiasi gani, na kama zipo, labda wewe unawaambia nini?
Unajua swala la Simba kusema kwamba hajafurahishwa na Yanga kuja kwenye uwanja huu, hiyo ni mitazamo ya watu. Na unajua Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vina watani ambao wakati mwingine unaweza wakiwa wanataniana unaweza ukahisi kama wanapigana. Lakini kwa sababu ndio nature yenyewe ya huu utani wa Simba na Yanga, huwezi kumzuia mtu kusema. Mimi nimemsikia msemaji wa afisa habari wa Simba Sports Club, sikuona mahali ambapo wameonyesha hali ya kwamba amechukizwa na Yanga kuja. Ni ile tu dalili ile sasa ndo Picha pekee naweza nikaiona hata kwa mashabiki wake. Sijapata kuyaona haya malalamiko, lakini mimi naamini wao hivi vilabu viwili vimekuwa vikitumia uwanja mmoja kwa miaka mingi sana. Na hata leo hii siwezi kushangaa kuona Simba na Yanga wakiwa wanatumia uwanja huu mmoja, kwa maana vilabu vyote viwili pamoja na uwanja na klabu ya KMC yenyewe KMC FC. Kwa hiyo niseme tu ni swala ambalo naamini mioyoni mwao watakuwa wanafurahia kwa sababu wamekutana sehemu moja. Masuala ya utendaji kazi na ushindi, hii ni issue tu sasa nyingine ambayo itategemeana na hali ya timu itakavyokuwa kwenye mchezo husika.
Sawa sawa. Bwana, uwanja unahodhi michezo mikubwa ambayo inawahusisha Simba, Yanga na KMC. Lakini je, mnahisi mko tayari kwa ajili ya mchezo kama wa dabi ya KARIAKOO wa senior team kwa maana ya Yanga senior na Simba?
Kwa ukubwa kwa capacity ya uwanja huu inaweza tu ikatusumbua, kwa maana ya kwamba uwanja una capacity kidogo sio kubwa sana. Ukiweka dabi kama ya Simba na Yanga kwenye uwanja kama huu utatengeneza tu changamoto nyingine ambayo inaweza ikaleta uharibifu mkubwa sana wa miundombinu. Unless useme kwamba hii ni dabi ambayo itakuwa ni ya VVIP tu. Kiingilio cha chini labda useme itakuwa labda kwa mfano labda useme 200,000 kwa tiketi. Hiyo inaweza ikawa na idadi ndogo ya watu, lakini kwambie kwa mashabiki wa Simba na Yanga hata uweke kiingilio cha 500,000 kwa uwanja huu unaweza ukajaa. Kwa hiyo tunaona kwamba tukiweka dabi kubwa kama hiyo inaweza ikatuletea shida na ikatuletea uharibifu mkubwa sana kwenye hii miundombinu. Na naamini hata bodi ya ligi wanaweza wasiliwaze hilo, kwa sababu kuna kiwanja kingine kikubwa ambacho kina uwezo wa kuaccommodate watu wengi. Hasa kwa nini wape karaa wa mashabiki wakati una plani nyingine ya kuweza kuwaburudisha hao mashabiki? Yeah.
Sawa. Hapo hapo sasa kwenye capacity, kwa sababu malengo yetu ni kuwa na viwanja vingi vya kimataifa. Michezo mikubwa tuna AFCON inakuja hapa, bila shaka uwanja huu unaweza ukatumika kwa ajili ya mazoezi ya baadhi ya timu kubwa kutokana na miundombinu yake yawezekana. Lakini labda tunatamani siku moja tuwe na viwanja vingi vya level ya ukubwa wa capacity na ubora kama uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili kwa maana ya development ya uwanja huu further ni ziko vipi plani za baadaye?
Kwanza raia wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Unapokuwa Dar es Salaam una uwanja mkubwa kama Benjamin Mkapa ambao unaingiza watu almost 57,000, ambaye inakadiriwa mara nyingi kuwa watu 60,000. Hatuna sababu ya kujenga miundombinu mingine mikubwa kama ile. Mimi lakini kwa mtazamo wangu, lakini tuna sababu ya kujenga miundombinu ambayo ya level ya chini yenye ubora unaofikia kiwango kile, kwamba unaweza ukawa na uwanja unaingiza watu 20,000 ukawa bora kama vile uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini usiwe na idadi kubwa ya watu wa kuingiza. Kwa maana gani? Yaani unakuwa na uwanja ule kwa mechi chache sana unatumika. Sasa kama unajua kwamba unatumika kwa mechi chache, kwa nini hiyo mechi hizo chache ukaziallocate pale? Kwa sababu nao wenyewe utahitaji kutumika. Hauwezi kusubiriwa tu mechi tu za timu ya taifa. Kwa hiyo vilabu hivi vinatakiwa tu viwaze kutengeneza viwanja vya level ambayo kama hii. Lakini pia sisi hapa tunaamini kwa mipango na miono na maono ya viongozi wetu wa Manispaa Kinondoni, bado wanatamani kuona at least mara mbili ya hapa inaongezeka. Kwa hiyo bado ni hatua tunafanya hili, tunakamilisha mwaka huu wa fedha. Inawezekana viongozi wakaona kwamba mwaka wa fedha ujao kuna kitu akakifanya, kwa sababu tayari tuna kitu kinatuingizia. Kwa hiyo unapokuwa unaingiza na kuweza kuendelea kuboresha, hiyo pia inatufanya tuweze kutengeneza kitu bora zaidi.
Utashi wa baadhi ya timu kwenye kufuata kanuni wakati mwingine imekuwa changamoto. Baadhi ya timu zinakuwa hata zinaruka fence au kupita katika milango isiyo rasmi. Labda kwenu hapa utaratibu uko vipi kwenye mazingira ya adhabu kwa timu hizo kama zipo?
Moja ni kwamba wanatakiwa waelewe kwa namna ambavyo tunavyoenda kuboresha haya maeneo ambayo tunasema ambayo hayajakamilika, kwa maana ya huko kwenye mashabiki na baadhi ya maeneo, unaweza ukapata access ya kuingilia gate ambalo unalolitaka, alafu ukajikuta usipate access ya kuingia kwenye chumba chako au kuingia uwanjani. Kwa mfano sisi tuna mageti makubwa manne, tukienda kuboresha lile eneo ambalo linapakana kati ya mashabiki na VVIP. Haya, kwa mfano umeingilia gate A, tukishaweka fence pale eneo la linalotenganisha VVIP na mashabiki, wewe ukitoka gate A na pale tuweke mlango, kwa sababu hatuhitaji kuona mtu anatoka huko anaingia VVIP pale. Utaingia pale, haya utapita kwa mlango upi? Kwa sababu mlango utakuwa hakuna. Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba hapa hakutakuwa na kona kona.
Okay.
Utaratibu utapita kwenye mlango unaotakiwa kupita, na ukipita kwenye mlango mwingine ukijikuta hauna access ya kwenda kwenye sehemu husika, bodi ya ligi pia bahati nzuri huwa wanakuwepo, watakusanction kulingana na taratibu zao ambazo wameziweka. Lakini sioni mtu anaweza akaja akaingia kwenye mlango ambao haoni, baadaye ana access ya kuingia uwanjani, hana access ya kuingia kwenye chumba cha kwenda kubadilishia nguo.
Ulozi ni kitu ambacho kimekuwa kinatajwa kuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ni tamaduni ya timu hizi zetu kubwa, Simba na Yanga. Wanatumia uwanja mmoja sasa. Nyinyi binafsi, kwanza take yenu iko wapi kwenye swala hili?
Unajua ulozi unazungumzwa na huwa tunaona wakati mwingine hata kwenye vyombo vya habari huko kwenye social network hizo watu wakiwa wanafanya hivi vitu. Unajua hii ni nia ya mtu, sawa eh? Lakini sisi lazima tuwe na utaratibu wetu. Tuna kampuni hapa inadili na ulinzi, tunaenda kufunga CCTV kamera, hiyo yote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahakikisha usalama wa haya maeneo. Lakini jingine ni kwamba wajue huu uwanja unajua ni mdogo sana, na anaweza kukaa mtu mmoja tu hapa akaona huu uwanja wote lolote linalokuwa linafanyika. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba ukifanya ulozi wako utajulikana, na ukijulikana bodi ya ligi itakuchukulia hatua, lakini pia KMC kwa maana manispaa haitakuacha. Hatuwezi ya, kwa nini usishindwe? Kwa sababu ngoja nikwambie, tunatengeneza uwanja kama huu ambao serikali imetumia bilioni nyingi sana, sawa, kutengeneza uwanja. Leo unaonekana wewe unakuja unachana carpet, tunakuvumilia? Hapana. Hatuhitaji kumvumilia mtu ambaye anaenda kutuharibia miundombinu. Yaani kitu lazima waielewe. Hatuhitaji kumvumilia mtu ambaye anaenda kuharibu. Ni vile tu hauja, yani labda ufanye sisi tusikuone. Tukikuona kwa kweli hatutakubali uendelee kutumia, kwa sababu naona wewe utakuwa na nia ovu na sio nia ya kusupport yale maono ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya, akiyasema, na viongozi wake, wasaidizi wake wale ambao wapo kwenye manispaa wanayatekeleza, alafu anatokea tu raia mmoja anaharibu maono ya Mheshimiwa Rais. Hapana, hii hatutaivumilia kwa kweli. Asante sana.